Pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, mwamba,
Mwamba, mwamba, mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba. Na watoto wote watasimama, amen. Chini wao kwenye mwamba. Imba
mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
mwamba, Na wamama wote watasimama, chini yao kwenye mwamba.
Amen.
Imba
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Na baba wote watasimama, chini yao kwenye mwamba. Imba
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Na vijana wote watasimama, chini yao kwenye mwamba.
Amen.
Imba
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
Oh, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
Ametenda mema,
Baba ametenda mema,
ametenda mema,
Yesu ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
Katika mambo hayo yaliandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Amen.
Niweze kukufupishia hili neno lililosomwa hapo. Iko hivi: Mwenyezi Mungu mbinguni aliko ana vitabu ambavyo viko. Vile vitabu vinaandika matendo yetu tunayoyatenda hapa duniani, ndicho kilichosomwa hapo. Sasa Mwenyezi Mungu aliye mbinguni, kwa lugha nyingine, malaika ambao sisi tunasema tunaishi na malaika, malaika wananukuu kwa kila jambo na kila tendo unalolifanya linaandikwa mbinguni. Siku ile pumzi yako itakapokutoka, mimi ambaye ni Mkristo, siku ile ambapo pumzi yangu itanitoka, nitavalishwa suti nzuri, nadhani nitavalishwa suti sijui rangi gani sijui, nitachukuliwa jeneza, nitaingizwa kwenye jeneza, nitachimbiwa shimo, nitazamishwa chini. Na hiyo ni kawaida, katika mavumbi mmetoka na katika mavumbi mtarudi. Nitarudi kwa ndugu yangu ambaye ni Muislamu uko mahala hapa, siku Mungu akiichukua pumzi yako, utaoshwa vizuri, utachukuliwa sanda, utafungashwa, na hivyo hivyo kama mimi tutaingizwa wote katika ardhi. Neno la Mungu linasema baada ya kifo ni hukumu.
Kwa maana kwamba mimi na wewe tutasimama mbele za Mungu. Ipo siku, siku ipo, tutasimama mbele za Mungu na Mungu atatuhukumu mimi pamoja na wewe kwa matendo yetu tunayoyatenda leo. Kitu unachokifanya leo wewe, tendo unalolitenda wewe leo, hili tendo unalolifanya leo, Mungu atakuhukumu nacho. Nikusaidie kwa kukuambia, hata sisi kuwepo hapa inanukuliwa mbinguni. Upo kwenye biashara yako, upo unatembea, unapita kufanya manunuzi, inapigwa picha leo ya kwamba tarehe leo watumishi wa Mungu walisimama kwenye soko hili wakakuhubiria ili ukapate kurekebisha mwenendo wako. Sasa huyu Mungu aliye mbinguni nia na madhumuni ya kutupatia sisi nafasi ya kupumua hata leo ni kwa sababu anataka sisi tukapate kutengeneza mienendo yetu. Ni mara ngapi umekosokoso kupata na ajali ndugu yangu? Yaweza kuwa ulipanda basi, ulipanda pikipiki, ama kuna mtu tu dereva akajaribu kupita ukakosokoso na ajali. Ni mara ngapi? Lakini tazama, kuna wengine wamepatwa na ajali na wamefariki. Mara ngapi umeumwa ndugu yangu, umeumwa kiasi kwamba mpaka ukasema aise, hapa mimi siwezi. Lakini tazama, uko hai mpaka leo. Lakini kuna wengine wameumwa, wameondoka, wewe ni mzima. Ndugu yangu, kiuhalisia, labda nikuulize hili swali, vitu vingine vya kiimani zaidi. Ni mara ngapi labda tuseme umeota kwenye ndoto yako unakabwa usingizini? Wanasema ni majinamizi. Ni mara ngapi uliota kwamba unakabwa usingizini? Ni mara ngapi katika ndoto zako uliota unakimbizwa na simba? Ni mara ngapi ulikuwa unaota kwamba unadumbukia kwenye shimo, lakini leo hii una uzima, bado upo na unapumua. Na ninakwambia hivi, Mungu ameridhia wewe ukapate kuwa na hiyo pumzi ndani yako, akiwa na maana ukapate kujirekebisha. Kiuhalisia sisi tuko hapa, wakati tulikuwa tuna uwezo wote kwenda nyumbani, tukawasha TV, tukasikiliza redio, tulikuwa tuna uwezo wa kufanya hivyo vyote. Lakini nataka uelewe ndugu yangu uliyekuwepo mahala hapa, tunakusambazia upendo. Tunaona kwamba kwa nini sisi tujue hiki kitu tubaki nacho wenyewe. Tunaona ni vyema tuje kwako kama rafiki mwema, kama mtoto, kama mwana, kama mjomba, vyovyote vile, ili tukwambie na wewe pia tukapata kujiunga pamoja, tujirekebishe kabla hatujasimama mbele za uwepo wa Mungu. Huyu Mungu ni Mungu mwenye haki. Mungu atahukumu, atatuhukumu kwa haki. Huyu Mungu atatusimamisha pale siku ile, atatuhukumu kwa kila haki. Kiukweli niseme, watu wengi sana wanasema katika masoko kama haya, watu wengi wanatumia nguvu za giza ili mradi kulinda biashara zao, ili mradi wakapata kupata biashara zao zikapata kuuzika. Ndivyo inavyosikika na inavyo watu wanavyoelewa hivyo. Labda mimi niseme, sisemi ya kwamba wewe ni miongoni mwa wale wanaofanya hivyo, lakini niseme yaweza kuwa upo mahala hapa na wewe ukatoka ukaenda labda kwa mganga, ukapewa labda irizi, ukapewa labda mzizi, ukapewa dawa, ukaambiwa kwamba chukua hii dawa, nenda kaiweke kwenye ofisi yako, utapata wateja wengi watakuja kwenye biashara yako, watanunua kutoka kwako. Na wewe ndani yako uliamini, unaamini ya kwamba ulichokifanya kiko sahihi. Nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, Mungu anakupenda kwa sababu kuna wengine walikwenda kwa waganga, leo hii hawapo hai, lakini wewe ni mzima. Amekutunza ukapate kusikia maneno haya, ujirekebishe. Mungu aliyekuamsha kwenye kitanda cha asubuhi, unamsahau huyo, unakimbia kwa mwanadamu kumtegemea mwanadamu ambaye anapandisha mapepo akupatia wewe dawa ili ufanikiwe maisha yako. Unamsahau yule Mungu aliyekulea kutoka tumboni mwa mama yako. Unamsahau yule Mungu aliyekutoa kwenye maisha magumu uliyokuwa nayo mpaka leo hii. Lakini tazama mpendwa, umekuwa ni mwepesi, unakimbilia wanadamu wenzetu ili mradi kupata mafanikio. Natamani sana mimi na wewe tukapate kujirekebisha. Yaweza kuwa uko hapa na kweli yaweza kuwa umekwenda sawa, mimi sikulaumu, mimi mwenyewe nakubali. Mimi nazi nimevunja, mayai nimevunja, udi nimefukizwa, nimepikwa, nimefanyiwa challenge, vitu vyote nilifanyiwa hivyo. Na mimi nilifanya hiko nikijua kwamba ninachokifanya kiko sahihi. Na wewe yaweza kuwa unaamini kwamba ulichokifanya kiko sahihi, lakini mpendo, kiuhalisia mimi niligundua kwamba nilichokifanya nimekosea. Nikarudi nikafanya toba, nikamwambia Mungu wangu, naomba unisamehe kwa ajili ya kutegemea wanadamu.
ambao wanapandisha mapepo ili mradi kuweza kunisaidia mimi katika biashara zangu. Huyu Mungu ambaye amekupa wewe fursa ya kuwepo mahala hapa wakati ulikuwa na uwezo wote kuwepo sehemu nyingine. Nizungumze hata kwa watu wengine ambao wamekuja kufanya manunuzi mahala hapa. Ndugu yangu, ulikuwa una uwezo kuja mahala hapa wakati sisi hatupo katika mazingira haya, lakini Mungu amekutoa ulipokuwa. Mungu amekutoa sijui nyumbani, popote ulipokuwa, amekuvuta uje hapa usikie neno hili la upendo, ili ukapate kufikiria toba, ugeuke katika mwenendo wako. Ndugu yangu, leo hii biashara unayoipambania mpaka unakwenda kwa waganga, unaloga, unachukua dawa, ndugu yangu, ipo siku tutaviacha hivyo vitu vyote mahala hapa hapa duniani. Wakati leo unapambana, mwanaume mwenzangu, unapambana ili mradi umpate yule dada, unapambana ili mradi umpate yule mama, ili mradi ukapate kujiburudisha naye ama kustarehe naye. Nakwambia kweli, ipo siku utamwacha, utaondoka hapo, utasimama mbele za Mungu. Ewe binti ama ni mama, leo hii ambaye unasimama unatafuta labda ndoa, unaona kwamba ni jambo jema ukaluke na baba huyu, ukaluke labda na kijana yule, ukatembea na kijana yule, ukiamini ya kwamba kutoa upendo wako kupitia mwili unachokifanya ni sahihi, kiuhalisia unachokifanya sio sawa, lakini yule ambaye unampambania kutaka kumpata kiuhalisia atabaki, wewe ukiondoka atabaki. Leo hii watu tuko busy tunatazamia vitu tunavyoviona hapa duniani. Kwa mfano nichukulie labda ndugu yangu ambaye ana ndizi hapa, tunapambana nia na madhumuni, anaangalia ndizi zake, haangalii kile kilichokuwepo juu mbinguni, haangalii kile kilichokuwepo kule juu ambacho Mungu amekiwekea kinamsubiria. Yaweza kuwa unaangalia viazi vyako, yaweza kuwa unaangalia ndizi zako, naona hapo kuna matikiti, yaweza kuwa unaangalia nyanya zako. Yaani hivyo ndio umeviwekea kipaumbele kuliko hata kumwekea huyu Mungu kipaumbele. Ndugu yangu, nakwambia wakina mengi waliokuwa na mabiashara, waliokuwa na makampuni, waliokuwa na madude huko, walikuwa wakisafiri huko na kule, wameondoka, wameacha vile vitu. Baba yule alipambana kwa akili zake zote apate utajiri. Leo hii watu ambao hata wakuona uchungu wake wanakula kile ambacho amekizalisha yeye. Leo hii wewe unataabika, unahangaika. Ninakwambia Mungu akikuchukua, kuna mtu mwingine atachukua biashara yako. Yaweza kuwa mwingine kwa sababu ataona labda matikiti yako machache, watakula matikiti yako, watakula nyanya zako zote, watakula ndizi zako zote. Wewe umeondoka, biashara yako imekufa. Itakuwa ni faida gani ndugu yangu? Itakufaidia nini leo unaamua kutoa uhai wako kwa kufanya vitu ambavyo vimpendezi Mungu kwa ajili tu ya biashara yako? Itakufaidia nini? Mahala pale ndugu yangu panapoitwa Jehanamu ama panapoitwa kuzimu, Mungu hakupatengeneza pale kwa ajili yetu sisi wanadamu. Mungu hakupatengeneza pale kwa ajili yetu sisi tukifa twende Jehanamu. Hapana, hakufanya hivyo. Alimtengenezea shetani pamoja na malaika zake. Lakini nikuulize swali, wewe unaisikia sauti hii, hivyo nadhani ya kwamba Mungu ataridhia muongo aingie mbinguni wakati amri zake tu zinakwambia usidanganye? Unadhani ya kwamba Mungu ataridhia mzinzi, muasherati aingie mbinguni wakati neno lake linasema tu usizini? Unadhani ya kwamba Mungu anayesema usiwe na miungu mingine ila mimi, usijifanyie sanamu, leo hii unakwenda unaabudu kwenye, labda tuseme unaenda kwenye miti huko, unaambiwa chukua hii dawa, nenda kaoge sijui pale kwenye mti fulani, nenda sijui kwenye jiwe fulani, tamka pale kitu. Unadhani Mungu ataridhia watu kama hao waingie mbinguni? Nadhani labda hujanielewa. Labda nikupe mfano huu. Mtoto wako ni mtu mzima, mtoto wako ni mtu mzima. Chukulia mfano ni kama mimi, wewe ni baba au ni mama, unaniambia mwanangu, sikia, mimi tabia yako siitaki. Mwisho hapa nyumbani kwangu kuingia ni saa 2. Saa 2 haujafika utalala nje. Nataka nikuulize swali. Ikiwa mimi ni mtu mzima na kweli saa 2 imefika, utaniruhusu niingie ndani? Kwa upendo wako labda kimama au kibaba utaweza kusema ndio, lakini kiuhalisia haupaswi kufanya hivyo. Ni mtu mzima unayejielewa. Leo hii wewe sio mtoto unafanya vitu ukitegemea kwamba Mungu atavichukulia kwa wepesi. Hapana. Wewe sio mtoto mdogo kama binti ninayemwona hapa mbele yangu ama binti aliyekuwa anaimba hapa. Wewe sio mtoto, unajielewa, unajifahamu. Hapa ninakwenda kuzini, hapa ninakwenda kununua spoti, naenda kununua embassy hapa, hapa ninaenda kuchukua kali moja Ninachukua na bangi yangu msokoto, ninaisokota. Hapa mimi hapa naenda kudanganya, hapa mimi naenda kuiba. Leo hii ninamdhulumu mtu fulani. Wewe ni mtu mzima, unajifahamu na unauelewa, na Mungu atakuhukumu kwa uelewa wako uliokuwa nao. Biblia inasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wa kwao. Hawa watoto hawaelewi kitu. Utamchapa leo, kesho atarudia kile kile. Unamchapa tena, kesho anarudia kile kile. Ni mtoto mdogo haelewi. Wewe mtu mzima kabisa ambaye yaweza kuwa ndevu zimekuota, mwanaume mwenzangu, unategemea kwamba Mungu atakuchukulia tu kwa wepesi kwa sababu unahisi kwamba ajali unachokifanya. Hapana mpendwa, huyu Mungu ametupa sisi, mimi na wewe unaisikia sauti hii, anatupa fursa turekebishe mienendo yetu. Na mimi ninavyofahamu na ninavyoelewa, rafiki wa kweli, ndugu ya kweli atakwambia ukweli, iwe inakuuma iwe haikuumi, atakwambia ili ujirekebishe. Na mimi niko hapa si kana kwamba nimekuja kukusema, hapana. Si kana kwamba nimekuja hapa nikubeze, hapana. Mimi nakuja hapa natamani mimi pamoja na wewe tujirekebishe, tutengeneze mienendo yetu. Yaani ni kama vile mimi ni rafiki, nimepata fursa ya kazi ambayo vijana wanasema mishemishe. Nimepata mishe alafu sitaki nikushirikishe. Huo unaitwa ni uchoyo, unaitwa ni unafiki. Wakati ninajua nina uwezo wa kukushirikisha na hata wewe ukapata hela, na hata wewe ukapata kitu ambacho kitakusaidia. Ndio sisi tulichokifanya. Tazama, tumetoka. Watoto muda huu walikuwa watoto muda huu wangekuwa wamepumzika, wangekuwa wamelala, wangekuwa wanafanya chochote kile. Tumeacha yoyote, tukasema hapana, tujibebe, tujikongoje hivyo hivyo, tuzungumze na watu mahala hapa. Yaweza kuwa kuna mmoja ama wawili atachukulia maanani haya tunayoongea, na mwisho wa siku atafanya mabadiliko katika maisha yake. Ndugu yangu, yaweza kuwa unaweza kaniambia, kuna watu wanasemaga, wananiambiaga, ndugu yangu, wewe unazungumza hivyo, hujui shida ninazozipitia, hujui changamoto ninazozipitia mpaka ninakwenda kwa mganga, huelewi. Sasa mimi nataka nikuulize swali ambalo utaweza kujijibu mwenyewe. Ni watu wangapi uliosikia wameponywa kwa kupitia jina la Yesu Kristo? Ni watu wangapi uliosikia baada ya kuombewa kwa jina la Yesu Kristo maisha yao yamebadilika, wamepokea uponyaji, wakapokea suluhisho lao? Ni watu wangapi uliosikia baada ya kuokoka maisha yao yamebadilika? Hakika mimi naamini ni wengi sana, wengi sana. Mimi niliyokuwepo mahala hapa ni ushuhuda, ninawaambia mimi ni ushuhuda. Mimi nilikuwa nimtumia madawa ya kulevya. Mimi sikuwahi kwenda soba, sikuwahi kutumia dawa yoyote. Siku niliponyosha mikono yangu juu, nilipomwambia Yesu na kuhitaji, ninakwambia ukweli, siku ile ile nikabadilishwa. Na leo hii sasa mimi ninasimama kwa ujasiri nikijua ninayekutangazia kwako anaweza. Kama aliweza kufanya kwangu, kama aliweza kutenda kwangu, kama aliweza kuniponya mimi, kama aliweza kunitetea na kunipigania, ninakwambia ukweli mpendwa, anaweza hata akafanya katika maisha yako tu. Katika Biblia nataka nikamalizie katika kitabu cha Mathayo. Naona kijana mdogo naye anaanza kusumbua. Tulia rafiki yangu, tupige injili tuongee na watu. Mathayo 11. Mathayo kitabu kile cha 11. Mathayo 11. Yeah. Nataka nikueleze kwamba Mungu aliye mbinguni anatamani sana akapate kukusaidia, ila anakusubiria wewe ukapate kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Katika Mathayo 11 na ule mstari wa 28, nataka nikakusomee ndugu yangu, naomba usikilize kwa makini. Neno la Mungu linasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Narudia tena, Mathayo sura ya 11 mstari 28, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Huyu ni Yesu Kristo anayesema na wewe wakati huu. Ndugu yangu, yaweza kuwa umejiingiza katika uchawi ama umejiingiza katika uganga, nao unapata shida, unapata mashaka kana kwamba ukiondoka ama ukitoka wenzako watakuja watakuua kama walivyosema, watakuumiza kama walivyosema, watakudhuru.
Lakini nikuulize ndugu yangu, wewe ambaye unajihusisha na hayo mambo, ni watu wa namna gani ambao unashindwa kuwadhuru katika namna yoyote? Ni watu wa namna gani? Hakika ninakwambia, na wewe mwenyewe unaelewa, mtu anayemtambua Yesu Kristo, mtu aliyembeba Yesu Kristo wa kweli, unashindwa kumgusa kwa sababu unajua moto anaobeba, unafahamu nguvu anayoibeba. Mimi niko mahala hapa, ninakualika kwa huyu Yesu Kristo mwenye nguvu zaidi ya yote. Anaweza akakusaidia, anaweza kukutetea. Yaweza kuwa una shida katika ndoa yako, yaweza kuwa una shida na mume wako ama mke wako, yaweza kuwa una shida na masomo yako, una matatizo katika familia yako. Yesu Kristo anakuambia njoo kwangu wewe unayesumbuka na kulemewa na mzigo, nami nitakupumzisha. Huyo ni Yesu Kristo anayekwambia. Yesu Kristo alikubali kupigwa kwa ajili yako. Yesu Kristo alitemewa mate, ndugu yangu, elewa hili. Alitemewa mate ni kwa ajili yako, ili mradi wewe ukapata kupokea suluhisho la tatizo lako, ili mradi wewe siku na saa itakapofika pahala pale panapoitwa mbinguni ukapate kuweza kuingia. Mimi nimekuja hapa, natamani wote turekebishe, tutengeneze mienendo yetu, tuingie mbinguni. Ndugu zangu, mahala pale panapoitwa Jehanamu, panapoitwa kuzimu, ninakwambia kwa upendo niliokuwa nao, sitamani uende huko, wala sipendi uende huko. Ndio maana niko hapa, ninatumia muda wangu ambao nilikuwa nina uwezo kuwa na familia yangu nyumbani, lakini tuko hapa tunakwambia mimi na wewe tujirekebishe tukapate kuingia mbinguni. Na lile neno la Mungu linasema kwenye kile kitabu cha Yohana ile sura ya 14 na ule mstari wa 6, neno la Mungu linasema vyema na kwa wepesi kabisa, kuna njia moja pekee ambayo mimi na wewe tunaweza tukaitumia kuingia mbinguni, na wala hakuna njia nyingine. Neno la Mungu linasema kwenye Yohana sura ile ya 14 na mstari wa 6. Sikiliza kwa makini. Neno la Mungu linasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Huyu ni Yesu Kristo anakuambia wewe na mimi. Mtu hawezi kwenda juu mbinguni kwa Mungu wako isipokuwa kwa Yesu Kristo pekee. Usipompokea Yesu, usipomkubali huyu Yesu, kuwa kufa kwake pale msalabani ilikuwa ni kwa ajili ya sadaka yake, ili mradi wewe ukapata kuweza kuingia mbinguni. Ninakuambia mpendwa, yote unayoyafanya ambayo unaamini katika matendo yako mema unayoyatenda yataweza kukusaidia mbinguni, ninakwambia siku ile itafika. Neno la Mungu kuna mahali linasema siku ile watu watasimama, watasema, Yesu, nilitoa pepo kwa jina lako. Yesu, nilifanya hiki kwa jina lako. Nilitoa unabii kwa jina lako. Nilifanya hivi. Lakini Yesu Kristo atasema, mimi sikujui wewe, sikutambui. Kwa lugha nyingine, wale watu walipambana, walikuwa wanamjua Mungu anafanya kazi hiki na kile, lakini kumbe walikuwa ndani yao hawajapokea kile kitu ambacho walipaswa kukipokea. Yesu Kristo alikufa kwa ajili yako ili uingie mbinguni. Na mimi natamani sana mpendwa, mimi pamoja na wewe tukapata kurekebisha mienendo yetu. Ninakuuliza tena, ni wangapi uliosikia wameponywa kwa jina la Yesu Kristo? Ni wangapi uliosikia maisha yao yamebadilishwa kwa kupitia hili jina la Yesu Kristo? Leo hii yaweza kuwa unahisi kwamba unachokifanya ni sahihi katika kuenenda katika uzinzi, kuenenda katika uongo, kuenenda katika uchawi, kuenenda katika kutumia nguvu za giza. Waweza kuwa leo unaona kwamba unachokifanya kiko sawa, lakini tuko mahala hapa kukuambia unachokitenda sio sawa. Ugeuke, urekebishe mwenendo wako kabla haujachelewa. Na Mungu kwa namna alivyokupenda amekupatia pumzi, amekupatia nafasi ya kujirekebisha, ya kutengeneza mwenendo wako kabla haujachelewa. Mimi natamani nikakamilishe kwa kukwambia kitu kifuatacho. Mwenyezi Mungu zamani za kale alimwambia Musa, Musa, mtu yoyote akitaka kusafisha dhambi zake zisionekane mbele zangu. Kwa ndugu zangu Waislamu, kitabu hicho chenu mnakiita ni kitabu cha Torati. Sikumbuki jina sahihi, lakini kipo kwenye Torati kule. Musa akawa akizungumzia akiambiwa haya kwamba mtu yoyote akitaka kusafisha dhambi zake lazima atoe sadaka ya dhambi.
Sisi kwenye Biblia hicho kitabu kinaitwa Mambo ya Walawi. Kwenye hicho kitabu cha Mambo ya Walawi, Mwenyezi Mungu alizungumza vitu vingi akisema mtu yeyote kufanya kosa ili asamehewe achukue mbuzi ama njiwa ama kondoo ama ng'ombe, amtoe sadaka yule mnyama. Ile damu itakapomwagika chini itasimama kwa mbadala wa dhambi zake. Mungu aliagiza kila unapofanya dhambi ukafanye hivyo, kutoa sadaka ya dhambi zako ili usamehewe. Zamani zile. Ndio maana ndugu zangu, zamani zile Wakristo wengi walikuwa wanachinja mara kwa mara. Kwa ndugu zangu Waislamu ambao mnaijua imani, zamani zile mlikuwa mkichinja mara kwa mara, lakini leo hii hamchinji. Sasa niseme kitu kimoja, upendo wa Mwenyezi Mungu upo katika mfumo huu. Mungu katuondolea kuchinja katika neno hili moja, akasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hicho ni kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Mungu alichokifanya, alimtoa yule ambaye anampenda kuliko wengine wote. Nataka nikuulize swali kama mzazi, ama nataka nikuulize swali wewe ambaye bado haujazaa lakini utakwenda unatarajia kwenda kupata mtoto. Unaonaje yule mtoto wako wa kwanza anakuwa kuwa mdogo, afu nakwambia yule mtoto wako unabidi umwache auliwe kwa sababu ya mtu mwingine? Yaani mwanao afe kwa sababu ya mtu mwingine. Ndugu yangu, hicho kitu kinaingia kwako kweli? Hapana. Mimi binafsi ndani yangu ninasema kwa kweli hicho kitu siwezi kukifanya. Lakini Mungu aliye mbinguni, Yesu Kristo aliyempenda kuliko wengine wote, akamtoa afe, afanyike sadaka, afanyike sadaka ya dhambi kwa ajili yako mimi na wewe, ili tukitenda dhambi, tukiomba toba katika Yesu Kristo, Mungu akapate kuweza kutusamehe. Na kukumbusha tena, Musa aliambiwa ili usamehewe dhambi, toa sadaka, mchinje mnyama, damu imwagike chini, utapokea msamaha wako. Lakini Mungu leo katugeuzia, anatuambia kwa kupitia Yesu Kristo tukiamini tutaweza kupokea uzima wa milele. Huyu Mungu anakuambia hata wewe leo ya kwamba Yesu Kristo ndiye njia yako pekee ya mafanikio yako, mafanikio yaliyo ya kweli. Sawa, unaweza ukapambana kwa akili zako ukapata fedha, ukapata mali, ukapata majumba, lakini mwisho ambayo ni fainali, siku utakaposimama mbele za uwepo wa Mungu, ninakwambia ukweli, siku ile utakapofika utajuta, kwa sababu utakumbuka watumishi wa Mungu waliokufuata kwa njia mbalimbali. Watumishi wa Mungu wamekuja kwako, wengine wapo kwenye redio, wengine wapo katika redio, wanasema na wewe, wanazungumza nawe, wanakuambia mpokee Yesu Kristo. Lakini ndugu yangu, kwa jinsi gani usipokuwa na upendo wa Mungu, ukifungua redio unasikiliza Abudi, unasikiliza Planet FM, utasikiliza Wasafi huko, utasikiliza EFM huko, watu ambao wanaimba singeli, mabongo flava. Hutaki habari za Mungu, habari za Mungu weka pembeni. Kwenye ma TV kuna machaneli ambazo ya kutosha zinazozungumzia mambo ya Mungu. Watu wanakuambia mpokee Yesu Kristo, lakini hapana. Ukifika nyumbani kwako unachukua remote yako, utafungua pale East Africa Channel, utafungua Star sijui nini, utafungua Mambo TV, utafungua Channel 2 ndugu zangu wenye Azam huko, utafungua sijui channel gani, matamthilia tutamthilia tutamthilia. Ndugu zangu wengine ni movie tu movie tu movie. Ndugu zangu ndo wale wakina Lufufu hao kina DJ nani sijui wanaotafsiriwa. Yaani wewe TV unayo lakini hapana, mambo ya Mungu pembeni. Una simu yako nzuri kabisa. Kwa ndugu zangu ambao mna smartphone, unaingia Instagram, unaingia Facebook, unaingia kila mahali. Lakini tazama vitu unavyoviangalia. Wanawake waliokuwa watupu, wewe ndio picha unazozilike hizo unazozipenda. Wanaume wako vifua wazi, mara unaona pale Joketi kajitokeza kavaa kichupi, Harmonize kifua wazi, yupo na mwenzake mke sijui nani yule sijui nani anamuita Uwoya, yuko pale na Uwoya wake amekaa zao amepiga pozi za ovyo ovyo. Wewe kile ndio unachokipenda, unaangalia vizuri kabisa. Wakati una uwezo wa kumtafuta Mungu wako leo na kurekebisha mwenendo wako. Yesu Kristo alikufa kwa ajili yako, na leo hii anakuambia njoo kwangu. Yesu Kristo anakuambia leo njoo kwangu. Yesu Kristo anakuambia leo njoo kwangu. Ndugu yangu, ikiwa umesikia neno hili nalo limekugusa, nawe unaona ya kwamba ni jambo jema ukapata kumpokea huyu Yesu Kristo na kuanza upya katika maisha yako, ninakusihi, nataka twende tukapate kuweza kuomba kwa pamoja. Ukapata.
Amina. Mungu akubariki pia mama kwa baraka zako.
Nataka mimi pamoja na wewe tukapate kuweza kuomba kwa pamoja. Kama unaona ndani yako kweli nilichokizungumza kina maana kwako, na unaona kwamba huyu Yesu Kristo kweli ana haki kana kwamba atukuzwe na ainuliwe na wewe, basi ndugu zangu, hapo hapo una haja, hapo hapo ulipo sema tu kwa sauti ndogo, sio lazima useme mpaka kila mmoja asikie. Mungu anakuangalia ndani ya moyo wako, kile unachokimaanisha ndani yako. Kama kweli uko tayari kumpokea Yesu Kristo, ukisema kwa kufuatisha maneno haya, Yesu Kristo ataona akasema, kweli mwanangu amesikia na kweli yuko tayari na yuko tayari kufanya toba iliyo kamili. Basi ndugu yangu, kama unaona una uhitaji wa huyu Yesu Kristo, unaona ni muhimu kupokea hii sadaka ambayo Mungu ameitoa kwa ajili yetu, fuatisha maneno haya hapo ulipo. Sema, Mwenyezi Mungu, nimesikia siku ya leo, mimi ni mwenye dhambi, ninakubali kuwa nina dhambi, nimekukosea kwa mambo mengi, lakini leo naomba msamaha. Nisamehe kwa makosa yangu yote ninayoyajua na hata yale nisiyoyajua. Leo hii niko tayari kumpokea Yesu Kristo katika maisha yangu, ili mradi siku itakapofika, iwe ni leo ama ni kesho, mauti itakaponifikia na mimi mbinguni niingie. Na hata leo tatizo linalonisumbua ukapate kuweza kunisaidia. Ninakupokea wewe Yesu Kristo. Ninaomba haya yote katika jina lako Bwana, amen. Ndugu yangu, kama uliweza kufuatisha maneno hayo, ninakupongeza, ninakwambia hongera sana, kwa sababu hakika ulichokifanya kama hutakuja kukijutia. Muda huu na saa hii, ndugu yangu, natamani nikapate kuomba pamoja na wewe. Yaweza kuwa una ugonjwa katika mwili wako, una matatizo ambayo ungetamani Mungu akapate kuweza kutenda katika maisha yako. Una jambo ambalo unatamani Mungu akapate kulifanya katika familia yako, masomo yako, mwanao, mume wako, mke wako, chochote kile. Nataka tu ukajinyenyekeze ninapokwenda kuomba, na wewe ujiunganishe pamoja na maombi haya. Ninajua waweza kuwa uko busy na wateja, lakini wewe jiunganishe pamoja na maombi haya ukiamini hichi ninachokiomba kinakuhusu wewe kama wewe.
Angalia sasa, wewe ndio fundi sasa, fanya yako hapo. Ili hapa unaweza kuweka hivi.
Asante Mwenyezi Mungu Baba yetu kwa ajili ya kila mmoja aliyekuwepo katika mazingira haya. Neno lako linasema ya kwamba ulidhihirisha neno lako ulipotembea pamoja na watumishi wako wakihubiri neno lako. Baba, katika mazingira mengi tuliyozunguka, uliwagusa watoto wako na ukatenda jambo katika maisha yao. Nasi tunakushukuru kwa yale uliyoyatenda. Tupo mahala hapa na watoto wako wamesikia neno lako. Kuna wengine wana madeni, kuna wengine familia zao zina changamoto. Kuna mwingine hapa ninavyoongea mwili wake ana ugonjwa, yaweza kuwa kisukari, pressure, ukimwi, chochote kile. Wewe ndio unamjua mwanao. Bwana Yesu, ninakuomba kama ulivyoweza kuwafanyia wale wengine muda huu na saa hii, Baba ninakuomba dhihirisha neno lako ya kwamba Baba wewe ndiye mponyaji, wewe ndiye suluhisho la matatizo yao, wewe ndiye ile chanzo cha mafanikio yao. Ninakuomba Yesu Kristo, kuanzia leo, ikiwa ni ugonjwa, huo ugonjwa na utoke. Ikiwa kuna nguvu za giza, iwe ni uchawi, iwe ni uganga, iwe ni mapepo, iwe ni majini, leo hii hayo na yatoke. Baba, ikiwa kuna tatizo kwenye biashara zao, iwe kuna mafedha ya mabukula ama zinakula fedha zao, zinakula mafanikio yao, ninaomba kwa mamlaka ya jina lako Yesu Kristo, hizo nguvu za giza na ziondolewe. Baba, ninaomba nikiamini ya kwamba wewe ni Mungu unayetenda na unafanya mambo ya ajabu, katika jina lako Yesu Kristo, amen.
Amen.
Ndugu yangu, kama una ugonjwa, ulikuwa na kitu chochote ambacho kinakusumbua, ninaomba ukapate kuweza.